Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, maanake he is our master. Yaani yeye ndo mpango mzima, yeye ndo kila kitu. Yeye ndo anayesimamia kila kitu. Na sisi tunaishi kwa kufuata kila kitu anachokitaka Yesu. Ya maanake kama mimi ninaishi humu nasema nimeokoka na kuna anayoyasema Yesu Kristo niyafuate na siyafuati, maanake moja kwa moja mimi siwezi kujiita mtumishi wake. Ndio maana kila siku lazima tuangalie, tunaishi kwa kujitathmini, kuangalia leo nimefanya nini, leo ni kitu gani nimefanya, nimewaza nini, hiki kitu nilichokiwaza Kristo afurahishwi nacho, Mungu ni rehemu. Tunataka kukaa kwenye mstari, kuishi sawasawa na anavyotaka huyu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake pembeni na hapo, manake hatuhesabiki kwake, na yeye wala hana hasara. Mwenye hasara ni mimi. Nikimwacha Kristo ni kuungua moto milele, ni jehanamu ya milele. Nikimtaka yeye ndo lazima nitambue kwamba yeye Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu na mimi nitaishi sawa sawa na anavyotaka yeye. Wakolosai sura 4 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, ninyi akina bwana wapeni watumwa wenu yaliyo haki na adili, mkijua ya kuwa ninyi mna Bwana wapi? Mbinguni. Hiyo ni dhahiri kuonyesha kabisa kwamba hata kama wewe kama ambavyo wewe ungependa kutendewa na bwana wako, basi na wewe pia mtendee mwingine hivyo hivyo. Lakini Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 21 na ule mstari wa 22, mstari wa 21 mpaka 22, Biblia inasema, je, uliitwa umtumwa? Usione ni vibaya, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru afadhali kuutumia. Kwa maana yeye aliyeitwa katika Bwana hali ya utumwa ni huru wa Bwana. Vivyo hivyo yeye naye aliyeitwa hali huru ni mtumwa wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kristo ndiye Bwana wetu, na kuna mambo mawili. Kuna mtu anaitwa mtumwa na kuna mtumishi. Sasa kuna wakati tunakuwa watumwa na kuna wakati tunakuwa watumishi. Kwa hiyo sisi ni watumwa na watumishi wa Yesu Kristo. Tofauti iko hivi. Mtumwa, slave, hana amri kwa bwana wake. Umeelewa? Mtumwa hasemi chochote kwa bwana wake. Yeye ni kuambiwa fanya hivi, anafanya. Kipindi fulani kwenye historia ukisoma, kuna mtu alikuwa wanamuita Tipu Tipu, Ahmad bin Muhammad al-Mujeb, alikuwa ni Zanzibar, Mzanzibari mweusi. Alikuwa anafanya biashara, anawauza watumwa, watu weusi wale. Wanauzwa wale, yani kama unapoenda sokoni unasema hizi nyanya shilingi ngapi? 500. Kwa hiyo ukifika pale unaangalia, hili njemba linaonekana lina nguvu, shilingi ngapi? Huyu wa buku mchukue, unaenda naye. Ndio ilikuwa kazi yao. Sasa wale walikuwa watumwa, walikuwa hawawezi kusema chochote, hawakuwa hawawezi kuongea kwa habari ya haki yao mbele ya mabwana zao. Lakini unapokuwa ni mtumishi, maana yake una haki ya kuweza kufanya hata conversation. Kuna muda unaweza ukakaa ukaongea na bwana wako kwa habari ya stahiki zako, ukaongea na bwana wako kwa habari ya mustakabali wako, na vyote akakuelezea. Kwa hiyo kuna muda ambao Yesu Kristo tunakaa tunamsikiliza. Ndio maana kuna muda anasema hebu kaa eleza hoja yako ili uweze kupewa nini? Haki yako. Maana yake hapo ametuona sisi kama watumishi wake, anaona kuna haja ya sisi kuweza kusema ya kwetu. Lakini kuna muda tunakuwa kama watumwa, kwa maana ya kwamba Yesu akisema hivi hamna mjadala, unafanya sawa sawa na alivyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yote mawili akae kichwani kwako. Kuna muda ni mtumwa, kuna muda ni mtumishi, lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wake Bwana Yesu Kristo. Haleluya.